Mchungaji, nimekuona nafasi yako sasa.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niungane na wenzangu kwamba wizara hizi ni wizara nyeti kama alivyosema Mheshimiwa wa Bukoba, ni wizara mtambuka ambazo ni muhimu sana kwa uchumi wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi leo sitakuwa na huruma kwa mawaziri. Asilimia kubwa ya mawaziri tulionao katika serikali hii wanafanya kazi ambazo ni ad hoc au wanashughulika na kero, wanaacha swala la msingi na majukumu ya kiwaziri. Majukumu ya kiwaziri ni kushughulika na sera, usimamizi na tathmini. Lakini muda mwingi utawakuta mawaziri hawa wako barabarani, utamkuta waziri huyu anachukua rula anapima samaki, wanafanya kazi za operational ambazo inaonekana kwamba mifumo ya nchi hii imeferi. Waziri anapoanza kufanya kazi za operation, maana yake mifumo imeferi. Unamchukua waziri wa ardhi, naye anaenda mahali na kamera kutatua mgogoro wa kiwanja sijui cha Juma na Hadija, maana yake mifumo imeferi. Unamkuta waziri wa kilimo naye anahangaika sijui nani ameuza nini, wanaenda kwenye kazi za operation, wameacha majukumu yao ya kazi. Na hii inamuia rais kazi ngumu sana, inafika mahali na yeye mpaka anaanza kusuluhisha na ndoa barabarani. Hatuwezi kuendesha nchi kwa namna hiyo, kwa sababu kazi zenu mawaziri mmeacha kushughulika na masuala ya sera. Na mimi Mheshimiwa Spika, nataka nijikite zaidi maliasili, kwa sababu mimi ni waziri kivuli wa maliasili. Lakini mnashughulika zaidi na kutatua migogoro na mnapenda sana kutatua migogoro kwa sababu mnaunda kamati, ikiisha kamati mnaunda nyingine, kwa sababu kuna hela huko, mmeacha majukumu yenu ya kutengeneza sera. Hatuwezi kutoka kwenye maendeleo kama hamsimamii sera zenu. Kazi za migogoro, kuna watu wanaofanya kazi hizo, na hatuwezi kuwaonea huruma, lazima tuwaseme ndio kazi yenu mlioitiwa hapa. Wizara hii maliasili, pamoja na kwamba ina vivutio vingi katika nchi yetu, lakini bado haiko katika tano bora za kuwa destination ya watalii katika nchi hii. Hilo ni tatizo kubwa kwa sababu tumeacha masuala ya msingi.
Taarifa.
Leo unamkuta waziri anapiga kelele kwamba anataka kulogwa, ameacha kuleta ideas za kutuhamisha kutoka hapa tulipo twende hapo mbele. Kwenye mitandao kila wakati anasema wanataka kumloga, badala ya kukaa chini apate ideas namna gani ya kukuza watalii katika nchi.
Taarifa.
Mheshimiwa Msigwa, unapokea taarifa hiyo Mheshimiwa Mboni?
Kama waziri ni mbunge achague kimoja, anaweza kakataa waziri afanye kazi ya kibunge. Hapa hawa sisi ni backbenchers, hawa wanatakiwa watupe majibu na wafanye majukumu ambayo wamepewa kwa mujibu wa kazi. Lakini wewe unapoteza kodi ya wananchi tena, usinipotezee muda. Kwanza tufanye kazi ya wananchi. Wizara hii maliasili ina majukumu mawili: kutunza maliasili na kutangaza utalii. Kuna majukumu makubwa sana ya kutunza maliasili, nalo ni jukumu kubwa sana. Wako watu wa TANAPA, wako watu wa Ngorongoro, kazi yao ni hiyo. Tunategemea waziri asimamie sera. Narudia tena, operation sio kazi yake. Kama ni kutangaza, wako watu wa TTB kule wanatangaza. Leo kazi ya kuleta watalii hapa imebaki ya traveling agents, sio ya kwake tena. Lakini wao wanaingia kwenye operation na wanaacha kazi zao. Ndio maana kumekuwa na migongano mingi katika nchi yetu. Kwa mfano, takwimu zinaonyesha watalii wengi wanaokuja nchini kama nilivyosema wanaletwa na traveling agents, lakini waziri hasimamii zile sera ili kuhakikisha tubusti huu utalii uje. Hawa wanaosema wameongezeka, wameongezeka, wengi wao ni wale hata ukienda hawa kina Esther na kina Heche wakipita pale Serengeti nao wanajumuishwa kwamba ni watalii, nao wanaongezwa kwenye idadi. Alafu mnajaza idadi hapo kwamba watalii wameongezeka kwa sababu hatufanyi kazi ambayo tunatakiwa tufanye. Kwa mfano, waziri ambaye ni makini, kama tunataka tukuze utalii katika nchi yetu, China peke yake mwaka jana
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa mchungaji unapewa.
na mpuza mbunge makini angejua utalii wa ndani unaingiza shilingi ngapi katika nchi. Sasa kwa sababu hujui, pamoja na kwamba mnatoka Serengeti, tusipoteze muda. Kwa mfano, Naishauri Wizara ya Maliasili, mwaka jana China peke yake, watalii kutoka China kuja duniani kote kutembea sehemu zingine walikuwa milioni 150, lakini waliokuja Tanzania walikuwa karibu 11,000 tu. Kwa waziri makini, hayo ndio masuala ya kukaa na kujadiliana na kucapitalize. Katika watu milioni 150 hawa wa China, Tanzania nifanye nini ili hawa watu milioni 150 wangapi watakuja Tanzania? Lakini badala yake unawachukua wakina Steve Nyerere, mnaenda mlima Kilimanjaro. Sisi tunamtangazia nani? Muda alisema leo majuzi hapa, ndio unaenda nao kule, unafanya kazi za operation, mnapiga picha, unamtangazia nani? Mwaka huu China ilitegemewa kutoa watalii milioni 180 duniani kote, lakini huoni wizara ikikaa kwamba hapa pana mtaji mkubwa, tunataka Wachina waje. Hakuna mkakati wowote. Bahati mbaya sasa hivi imekuja hili gonjwa, labda watapungua, lakini hakuna mkakati wowote ambao kama wizara inapanga kwamba kwenye eneo hili hebu tu capitalize, tunawaleta watalii wangapi. Badala yake unaenda kutatua mgogoro wa Loliondo sijui na nani.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, waziri makini angefanya projection kwamba Tanzania nataka nifanye iwe destination Afrika, watalii waje wengi, wanatoka wapi? Waziri makini angefanya projection kama hivyo, angeweza kucapitalize kutoka China kuna watalii wangapi. Sasa hivi wanaoongoza kuja Tanzania ni kutoka Marekani. Waziri makini asingehangaika na kina Steve Nyerere. Waziri makini angewachukua watu kama wakina Federer, Roger Federer. Sijui kama unamjua wewe Roger Federer. Unawatangaza duniani kama wenzetu Rwanda wameandika Visit Rwanda hapa.
Kuhusu utaratibu.
Unamchukua wachezaji wazuri wa tennis au unamchukua huyu wa basket LeBron James,
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
unatangaza nchi yako.
Mchungaji, endelea, malizia dakika zako.
Kama tuko serious na kuongeza utalii, lazima tuwe serious. Rwanda baada ya kusema inavyotangazwa kwenye mpira duniani kule, imedouble watalii kuja kwenye nchi yao. Kwa hiyo unaita watu, unatangaza na watu wanaojulikana kama vile wakina Serena Williams, unatangaza, unachukua watu hawa wakina Steve Nyerere hawa, nana nawajua. Hata hapo Blantyre ya Malawi hamna naye wajua, lakini waziri ndiye anaenda nao kuwatangaza, nana nawajua. We are not serious. Anapanda mlima tatu mbili afiki, nani unamtangazia nani? Kwa hiyo kama tuko serious na biashara hii, ni mshauri waziri, tumieni pesa, watafuteni watu, ulikuwa haupo, watafute kama watu wakina Roger Federer, wakina Djokovic wanajulikana, akipiga tennis pale ameandika Visit Tanzania, dunia nzima inaona. Na usiogope kulogwa, hamna atakaye kuloga, tangaza nchi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Msigwa, unaniacha hoi. Kuroga roga ndio kitu gani? Maana unaongea vitu ambavyo spika havielewi.
Vilikuwa kwenye mitandao Mheshimiwa. Sera ya utalii ilikuwa ni low volume high yield ambayo ni ya mwaka 1976. Lakini ukienda katika utendaji na jinsi waziri anavyofanya, Mheshimiwa Spika, sasa hivi na contradict. Sasa hivi wanataka mass tourism, lakini ukiangalia wanavyo practice hii ya low volume na high yield na hii ya mass tourism, katika implementation yao kuna contradiction. Fukwe hamjaziandaa, hakuna vitanda, ukiangalia maeneo mengine.
Hiyo ni kengele ya pili mchungaji.
Wamenikatisha katisha Mheshimiwa.
Kengele ya pili tayari. Mheshimiwa Waziri.
Na madaraka ya rais katika kutenda kazi zake kwa kujaribu kufananisha mifano aliyokuwa nayo ndani ya bunge kama vile ndivyo kazi ambazo ndo rais anazifanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kazi za Mheshimiwa Rais zinaendana na sehemu ya kwanza sura ya pili ya ibara ya Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kanuni zetu ukienda kuzisoma viko vifungu ambavyo vimeendelea kuzingatia Kuwa na heshima na kulinda kazi na shughuli zote ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizifanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima yako ninaomba mwongozo yale yaliyosemwa na Mheshimiwa Msigwa leo hapa ndani ambayo yanataka kuhalalisha kazi hizo za Mheshimiwa Rais kama ndizo hizo. Na Mheshimiwa Spika, kwa heshima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Hansard imerekodi yaliyosemwa, kwangu mimi sitokuwa na busara kama nitayarejea kama vile alivyokuwa ameyasema, lakini Hansard imeyanukulu yale maneno ambayo ameyasema akielezea kazi za Mheshimiwa Rais nchini. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kama jambo hili linaweza kuendelea ama kuna hatua yoyote ya kuweza kuyaondoa maneno hayo kwenye Hansard ya leo.
Mheshimiwa Msigwa.
Mheshimiwa Msigwa, nilitoa mfano wa Mheshimiwa Rais, sikuwa na maana ya kumdhalilisha rais, ila nilizungumza jinsi ambavyo mawaziri hawafanyi kazi zao, inamlazimu mpaka na rais, kwa sababu kuna wakati rais alipita mahali kuna watu walikuwa wanalalamikia masuala ya ndoa. Kwa hiyo rais akafika mahali akawa anasuluhisha. Kwa hiyo mimi wasimhusishe rais kati ya hili, watimize majukumu yao mawaziri. Sikuwa na nia ya kumdhalilisha rais.
Kwa kuwa hukuwa na nia, basi nakushauri withdraw hiyo part.
Naomba nitoe hiyo sehemu ya